Naam, ahlan wa sahlan wa marhaba wabikum mpenzi mtazamaji popote ulipo siku hii ya leo, huku ikiwa siku ya tarehe 14 mwezi Agosti mwaka 2022. Karibu katika habari zetu na jina langu ni Saddam Muballe. Lakini kwanza habari yetu ya kwanza inasema kwamba mamilioni ya Wakenya kwa sasa wanasubiria matokeo ya uchaguzi yaliyotendeka mwezi Agosti tarehe 9 mwaka 2022. Mwanahabari wetu Dennis Goa ambaye amekita hema katika nchi hiyo ya Kenya anatuarifu kwamba sasa hali ya biashara haiko sawa, manake kuna baadhi ya kaunti ambapo hadi wa sasa maduka yamefungwa kwa sababu ya kuhofia kwamba ni kipi kinachoweza kutokea hapo kesho baada ya matangazo. Yeah.
Kura tarehe 9 Agosti, Wakenya walifikiria kwamba kuhesabu na kuthibitisha kura kutafanyika kwa muda mfupi, jambo ambalo hadi wa leo halijafanyika.
The results as they are streaming in provisionally, they actually reflect what we did here on the ground. And we're very much happy because we cannot fathom missing anything in this election. What we have is a straight win.
This is the fifth time he's contested for that seat, and he has contested for the last 4 elections, having lost only one election.
He carries the hope of the hustlers, the people who are downtrodden, the people whose parents apparently are not known, are not powerful.
Our expectation, we are 100%, or let's say 98%, that William Samoei Ruto will win this election.
Baada ya siku 5 sasa, zoezi la kutathmini uthibitishaji wa kura bado linaendelea, huku siku ya mwisho IEBC kutangaza matokeo ikiwadia.
Kwa Wakenya wenzangu, tutakapotimia jioni, tunakapopokea matokeo ya uchaguzi, tuweze kukubaliana na kauli yoyote ambayo itakayotokea na tuweze kukaa pamoja, tudumishe amani, kwa sababu Kenya inahitaji sisi zaidi ya hapa.
The president, whoever wins, will all be together and all Kenyans to have peace, and to even the other elect, the presidential, whoever was looking for the post, whoever wins, all of us, we accept and we continue with our life.
Tume huru ya uchaguzi ya IEBC na hadi Jumanne wiki ijayo kutangaza matokeo ya uraisi. Wasiwasi kwa sasa umetanda nchini humo ambapo hadi wa leo wananchi hawajui haswa ni nani rais mteule baada ya kura za toka nitoke zilizopigwa kati ya Raila Odinga na naibu rais William Ruto.
I want to announce to the nation that Bomas of Kenya is a scene of crime.
The Commission is fully aware that we have 7 days to declare the presidential results, and we are committed to ensure that we comply with the Constitution and the applicable laws.
Wanabiashara wanasema kwa sasa biashara imefifia kwa sababu ya ukosefu wa wateja, ambapo pia wanahofia kitakachotokea baada ya mshindi kutangazwa.
Hivyo ndivyo hali ilivyokuwa, lakini kando bado kama tupo nchini humo ni kwamba viongozi wateule katika mrengo wa Azimio la Umoja hapo jana walihudhuria kikao cha kwanza ambapo Martha Karua na Kalonzo Musyoka waliwahutubia viongozi hao. Hii hapa habari kwa undani.
Because constitutionally they have to announce the winner of the presidential race by tomorrow, hopefully. I don't know, some of them say by Monday. Lakini, if things are done, we want to urge IEBC to do the right and the next legitimate thing, do this country duty, they do national duty, and announce the winner. I know from where I stand that this country is going to remain peaceful after this announcement. Indeed, ndugu zetu wa Tanzania na majirani walikuwa wanauliza, "What's wrong with you Kenyans?" kwa social media? Kwa nini you are not burning tires? Kwa nini hamfanyi hii? It's like everybody expects that after every 5 years, every election cycle, Kenyans will lose their patience. I want to congratulate our fellow citizens for remaining solid, remaining patient.
And the outcome will shortly be known. And even after that outcome, we must remember that we are all Kenyans. We have only this country to call our motherland, and we're very proud of it. So nobody should be allowed to mess around with our motherland. AU delegation.
For today is just telling ourselves, you may be feeling the fatigue of the last 4 months because we were not sleeping, we were living and sleeping and dreaming just the campaign. It is exhausting, but let your mind recharge because we've got more work to do. And for all of you, because you are in Nairobi, we need to distribute ourselves to the various places where our strength is needed to guard our win, because we have won. I was looking at the list of members of parliament. I'm very tempted to read out the names. I will not, I may not tire you because they've been introduced, but we are just short of 180 when you combine. You see, we have 24 governors at the moment. If you add Mombasa and Kakamega, whose by-election is coming later, you will see that we have strength around the country. If you look at our competition, they are just at about 130 members of
Naam, Martha Karua na Kalonzo Musyoka hapo katika kikao ambacho kilitendeka jana, ambapo kuna baadhi ya viongozi wateule ambao walikuwa wamehudhuria hafla hiyo. Lakini kando na hayo, tukirejea hapa nchini ni kwamba zaidi ya watu 5,000 katika wilaya za Katakwi na Soroti wamepokea hati za umiliki wa ardhi. Wakazi hao ambao walikuwa wameathirika na wakazi hao ambao walikuwa wameafikiwa na hali hii wameshukuru serikali kwa kuwafikiria na kuwapa vyeti hivi.
Mojawapo ya malengo makuu ya kongamano la kitaifa la wakulima la Uganda lililoandaliwa na kuunda jukwaa ambapo wadau mbalimbali kama wakulima, watafiti, wazalishaji, walaji, wafanyabiashara, watunga sera, wanafunzi na taasisi za fedha wanaweza kukutana ili kujadili upungufu na ulinganisho unaohusiana na sekta ya kilimo. Kila tarehe 28 maonyesho ya kilimo cha Nile kinaonyesha mpangilio wa kipekee, huku washikadau mbalimbali wakionyesha teknolojia za kilimo kushughulikia mabadiliko ya hali ya hewa, usalama wa chakula na kilimo kinachozingatia soko.
Previously, there used to be congestion of children, students, and then farmers. But this time, it is only farmers. There has been it because I am centering on the farmer who has been traveled a long way from Busoga, Mukono, Mbarara. This time he gets a lot of time.
It's interesting that the organizers separated the schools from what you'd call ordinary farmers and adults and whatever. So the movement, the coming in, the traffic is not as much as we used to have.
The turn-up has not been as good, but we all can see the economy. A movement of people from the villages to the shore has been a little bit harder because of fuel prices. It's been rather double of the price the people would spend to come to the show. But most also important, the fare has been shifted from, at the beginning was shifted from 5,000 to 10,000.
Maonyesho hayo yaliboresha teknolojia zinazohusiana na mbegu bora, mashine za mifugo kwa kutilia mkazo kukidhi viwango vinavyowiana na soko kubwa la Afrika Mashariki.
Dean agrochemicals of good standard and also the seeds. So first of all, you have to consider where are you going to get the seeds.
We've been exhibiting technologies along the whole value chain. We are talking about regenerative agriculture practices. We are talking about nutrition-sensitive Agriculture and market-oriented agriculture. And so we've been interacting with farmers, educating them about the practices that they can do in their fields.
This, it's not so expensive. You can decide to use IMO, where you use litter. It's called organic pig farming, where we use microorganisms. Pigs are kept on deep litter.
Making international friends so that they can buy from us, but we want to first make sure that the markets within Uganda can know what it is to buy first, so that they can also change their mindsets towards the products we have, because the local market is very important for agriculture.
Baadhi ya vibanda vya kuvutia kama vile ufugaji, mashine za kilimo na mbegu bora zilivutia wengi.
Habari hiyo ambayo ilikuwa inaangazia maonyesho ya wakulima katika eneo bunge la Jinja. Lakini turejelee habari niliyosoma ya kwanza ya kwamba zaidi ya watu 5,000 katika wilaya za Katakwi na Soroti wamepokea hati za umiliki wa ardhi. Wakazi hao ambao walikuwa wameathirika na makofu haya hadi sasa wameshukuru serikali kwa ajili ya kuwapatia viti vyao. Hii hapa habari kwa undani.
Asilimia 86 ya migogoro ya ardhi imetatuliwa kwa migogoro 380 iliyoripotiwa. Migogoro 327 imetatuliwa na kesi 18 bado ziko mahakamani. Mradi wa RELAP ulizinduliwa kwa ajili ya vita dhidi ya njaa kwa ushirikiano na shirika la kiuchumi na maendeleo la Ujerumani BMZ kwa lengo la kuboresha upatikanaji wa ardhi haswa kwa wanawake na makundi yaliyotengwa kaskazini mwa Uganda na Mashariki ya Kati.
So to extend my sincere thanks to GIZ that has extended its footprint everywhere, not only in these issues of land. I've been here for a short while, like 6 months, but I would wish to really thank you.
GIZ, a lot has been talked about the good work you have done. As a district leader, I want to thank you so much for the good work you have done for Soroti. As my colleague put it, much of the cases we're receiving here were land-related cases. Most of our widows lost hope. Most of the orphans lost hope. But GIZ, you gave them hope. Abapa is GIZ Akaninoi.
Kiongozi wa shirika la GIZ RELAP Christine Keller anasema kwamba tangu mwaka 2016 mradi wa GIZ RELAP umesaidia utekelezaji wa viwanja zaidi ya 12,000 vilivyochorwa, zaidi ya hati 301,012 za umiliki wa kimila ulichakatwa na kujenga uwezo wa washikadau katika kaunti ndogo 5.
And in this, we have reached 50,000 men and women in Teso. 50,000. Yeah, I want you to let this number sink in a little bit. It's a big number. So I congratulate everyone who was involved in that. And I said men and women. Half of these 50,000 approximately have been women. And we have my favorite teardrop up there who says, women have a right to own land. And I think we brought that message across here as well.
Msemaji wa Wizara ya Ardhi Obo Dennis anasema kwamba serikali ya Uganda kupitia Wizara ya Ardhi imepata bilioni 22 kuendeleza shughuli za uchoraji wa ramani na usindikaji wa hati za umiliki wa ardhi katika wilaya 33 nchini kote, hatua inayolenga kutatua ongezeko la uporaji wa ardhi.
We as a ministry and government have secured 32 billion, which money is going to be used to continue these activities in 35 districts, including those in Teso region. The monies are supposed to help concretize work on CCOs and also build sub-county registries at the sub-counties. So people shall not have to go to the MZO or to Kampala. The process will begin at the sub-county with Area Land Committee, to the District Land Board for approval, and then all documents will come back to the sub-county for registration and safe custody.
GIZ na washirika wake wamefunga rasmi mradi wa sera ya ardhi nchini katika kanda ndogo ya Teso baada ya kusajili mafanikio makubwa ya hati 8,000 za ardhi.
Okror Robert and family, I congratulate you upon achieving this
Certificate of customary ownership. Thank you very much.
Apolot, I have the honor to present to you a certificate of customary ownership which guarantees and secures your land rights. I congratulate you.
Naam, mambo hayo ya ardhi. Lakini kando na hayo ni kwamba wadau mbalimbali mkiwemo wazazi na walimu wameunga pendekezo la serikali kupiga marufuku waimbaji kuimba katika shule wasipowajibika kimavazi. Hata hivyo, amehimiza serikali kuimarisha sheria dhidi ya uvazi mbaya kwa waimbaji, sio tu shuleni lakini maeneo mengine nchini. Hii hapa habari kwa undani.
Wadau katika sekta ya elimu na wazazi nchini wamekuwa wakilalamikia wasanii wa muziki ambao hawawajibiki kimavazi, haswa wanapokuwa wakiimba shuleni. Serikali kupitia Wizara ya Elimu sasa imepiga marufuku waimbaji kuimba shuleni ambapo watakosa kuwajibika kimavazi. Mwalimu mkuu wa Seeta Junior Mbalala Christina Namara amepongeza serikali na kuomba serikali kutekeleza sheria hiyo sio tu shuleni lakini katika maeneo mengine nchini.
Kati bw'ajja ayambadde bubi, ate omwana naye ky'ayiga. Naye singa tubalungamya mu nnyambala yaabwe, omwana amuyigirako okuyimba awamu n'ennyambala. Naye omulembe guno guzze gwonooneka eri ffenna, oba bazadde oba baana oba bakozi, tugezeeko okulungamya abaana baffe.
Namara pia alitoa wito kwa wazazi dhidi ya kuwahusisha watoto wao wa kike katika ndoa za utotoni na kuiomba wizara kuimarisha sheria zinazowaadhibu wanaohusisha watoto wa kike kwenye ndoa za utotoni.
Naam, mambo hayo ya mavazi. Lakini basi kufikia hapo, cha kwanza napata kopo la maji kisha narejea na habari zaidi, usibanduke.
Vimba ne MTN Kabode Super as you pay mpola mpola for this smartphone. Make calls, update your WhatsApp status, watch YouTube, and Google anything under the sun with 2 GB worth of data every month for 7 months. Simply make a small deposit of 99K and pay the balance mpola mpola. You can pay in daily, weekly, or even monthly installments while you enjoy your new phone. So what are you doing today? Visit any MTN shop near you and get the MTN Kabode Super easy easy.
Forget last season. Forget the oohs and the ahs. Forget every moment that stole the show. Because the real show is here on GoTV. It's the new season. It's action-packed and it's going to be non-stop football. With over 1,000 games from more than 7 leagues and cup competitions plus a World Cup, make sure you get the best seat in the house this new football season. Get a GoCoder with 1 month of GoTV value for only 25,000 Uganda shillings and enjoy non-stop football. GoTV Uganda. Love it.
Naam, shukran sana na karibu tena, tuendelee na habari zetu za leo. Na habari zetu zingine ni kwamba wawakilishi wa chama cha NRM katika nyadhifa mbalimbali ambao walipoteza nyadhifa hizo kwa kura zilizopigwa mwaka jana wameanza mradi ambao utawawezesha kupata hela na vile vile kujikimu kimaisha.
Viongozi wa NRM jijini Kampala waliopoteza nyadhifa mbalimbali katika upigaji kura mwaka uliopita wameanzisha mradi wa United City Investors Club kuwasaidia katika uingizaji wa mapato. Mradi huu pia unalenga kufanya miradi ya serikali kama Operation Wealth Creation, Parish Development Model na Emyooga kupata umaarufu. Richard Magezi ambaye alikuwa kiongozi wa viongozi hao anasema kwamba mradi huu unalenga viongozi 478 katika wilaya 5 kuanzia kiti cha uchansela hadi ubunge.
Elections, the economic situation, given the fact that we were hit by COVID, things started changing.
And people's businesses started shutting down. So for us as leaders, we thought we need to do something so that we can keep supporting ourselves.
All know that NRM, we did not perform well in the elections. So we have a good number of members, and I also encourage those who have not yet joined the club to join this club because it's all about mobilization, boosting our friends to develop in their businesses.
Baadhi ya viongozi walipata milioni 1 baada ya mchango uliofanyika katika hafla iliyotendeka katika shule ya msingi ya Bat Valley.
We have given to Mr. Walaita John from Rubaga, we have given to Nakibuuka Mase from Kawempe, we have given Nantongo Mire from Nakawa.
Magezi anasema mradi huu haulengi tu viongozi wa NRM lakini pia viongozi wa upinzani.
Mambo hayo na masuala ya kisiasa, lakini kando na hayo tunakujuza kwamba endelea kujifunza lugha ya Kiswahili kwa kutegea au kuangalia habari zetu za Kiswahili hapa ambapo tunakuletea habari hizi katika shirika la UBC hapa katika jiji la Kampala. Lakini kando na hayo ni kwamba wakazi katika jiji la Namaliga, eneo bunge la Buikwe, wana sababu ya kutabasamu baada ya shirika la Kichina kutoa baadhi ya maji. Inasemekana kwamba eneo hilo lilikuwa limeathirika sana na ukosefu wa maji, lakini hivi sasa wana sababu ya kutabasamu. Hii hapa habari aliyotuandalia mwanahabari mwenzetu.
100 years to step on the water bank. Why? Because for them they thought Chinese community, they just make money only. Now when they
Nga si malungi, nga abatuuze bange banywa amazzi nga si matuufu, era nga amazzi oluzzi luno nga lwetaaga okukola. Era tuyise mu process nnene nnyo ne twegayirira ku bantu, oluzzi nga tugezaako ng'abeekyalo okululongo balulongoose, naye nga amazzi sigaba malungi.
Okufumba, kwoza, kunywa amazzi amalungi.
Omugga gubadde mubi nnyo nga tunywa na bisolo. Kwebaza mukulu Pulezidenti okukolagana obulungi ne China, nti enkolagana eyo ejja tuwa bingi mu maaso era bingi tusuubira okweyongerako.
To brought our new generation, young generation, they come and supporting us. So I hope that in future they can carry this tradition to help that the needed people in Uganda, because they born in Uganda. I hope that they still love Uganda and Africa no matter where they are.
Much needed clean water to the local population here. I hope this broadcast will encourage people to come and support this cause.
To show us as children how the crisis, the water crisis in Uganda, and us being here will help raise awareness about this problem, and we can encourage other people to come help support this. It has changed my perception about how local Ugandans are living. So now I hope to go back and spread the word with my friends, and they can spread the word even further.
Hilo. Lakini pia habari yetu ya mwisho inasema kwamba visa vya ongezeko la mizozo ya nyumbani vinaendelea kusheheni katika maeneo ya kaskazini nchini humo. Ripota inasema kwamba zaidi ya wakazi 70,000, samahani, takwimu zinaonyesha kwamba asilimia 76, 77 ya wakazi katika maeneo hayo hawawezi kujikimu kimaisha, na basi jambo ambalo linatakikana serikali kuingilia kati. Mwanahabari wetu amekuwa katika maeneo hayo na kutuandalia habari ifuatayo.
Because during the lockdown, we had a stock out for modern methods for a long period of time. Yes.
Nga bw'omanyi mu Uganda abaana bangi bafuna embuto nga bakyali bato, kyetutaagala. Kati mu region eno gye tulimu tulinamu program eyitibwa ANSA.
Eyamba okutuusa obuweereza obukwata ku kikula ky'abantu mu bantu baffe mu communities.
Ebyo nga
It's now a city. What does this mean? It means that you have to do everything possible that by 26th, when we descend on Gulu City, you have enough accommodation for all of us.
Shukuru sana kwa kuwa nasi kutoka mwanzo wa habari hizi hadi mwisho. Mimi ni Saddam Muballe, tuonane tena hapo kesho. Swadakta na usiku mwanana.